Ninakusalimu mpendwa mtazamaji wa Sibuka TV na mtazamaji wa kipindi cha Sauti ya Matumaini. Karibu sana kwenye sehemu yetu ya 4 ya somo letu la changamoto za vijana katika kuanzisha mahusiano. Ninayezungumza ninaitwa Mwalimu Helman John, mshauri katika eneo la mahusiano lakini pia mwandishi wa vitabu. Ninaandika vitabu vya mahusiano. Kwa mfano kitabu changu ambacho ninakizungumzia leo na kufundisha kutoka kwenye kitabu hicho ni kitabu hiki kinaitwa Haiba ya Mtu na Jinsi ya Kuhusiana Naye. Kwenye kitabu hiki nimezungumzia masuala ya mahusiano na nimejikita sana kwenye kuchambua tofauti za watu kihaiba, ambapo hapo nimezungumzia ile haiba ya sanguine, nimezungumzia haiba ya koleriki, haiba ya melankoli na ile haiba ya phlegmatic. Na kila haiba nimeonyesha kwamba mtu mwenye haiba hiyo anakuwaje na ni namna gani ambavyo unaweza kuhusiana na mtu mwenye haiba hiyo. Lakini pia nimezungumzia na namna ambavyo watu wanapoingia kwenye mahusiano wakiwa na haiba fulani, jinsi gani yale mahusiano yanaweza kuwa mazuri. Kwa hiyo kitabu hiki kimesheheni mambo mengi sana ambayo mtu yeyote atakayekisoma kinaweza kumsaidia sana kuwa bora katika eneo hili la mahusiano. Somo hili la changamoto za vijana katika kuanzisha mahusiano, tangu siku ya kwanza tulizungumza na kuona kwamba huwa watu wengi sana wanaoanzisha mahusiano ambao kitakwimu inaonyesha kwamba ni watu 80% ya watu wote walioko duniani. Wengi sana wanakosa maarifa sahihi, na yale maarifa wanayoyakosa ndiyo yanayoyaathiri sana yale mahusiano wanayoyaanzisha. Na watu wengi wanakosa maarifa katika maeneo makubwa manne. Eneo la kwanza ambalo watu wanakosa maarifa ni kwenye eneo la upendo, na wanakosa maarifa tena kwenye eneo la haiba, wanakosa maarifa kwenye eneo la mawasiliano katika mahusiano, na eneo la mwisho ambalo wanakosa maarifa ni kwenye hatua za kuanzisha mahusiano. Na kutokana na kukosa maarifa hayo inazalisha changamoto nyingi sana kwenye mahusiano. Sasa changamoto kubwa ambayo nilikwisha kuizungumzia katika kipindi cha kwanza, nilisema kwamba changamoto kubwa ya watu kwenye mahusiano huwa ni kukosa maarifa sahihi. Na changamoto zenyewe sasa ni haya maarifa ambayo wanayakosa. Sasa katika kuchambua, tunachambua eneo la pili ambalo ni eneo la kukosa maarifa kwenye kipengele cha haiba. Na nimekwisha kuchambua haiba ya sanguine na nimekwisha kuchambua pia haiba ya koleriki, na kwenye kipindi hiki cha leo tutakuwa tunachambua na kuitazama ile haiba ya melankoli. Sijui kama ulifanikiwa kutazama vipindi hivyo vitatu ambavyo vimepita. Kama hukufanikiwa kutazama vipindi hivyo vilivyopita, ninakushauri uweze kuviangalia kwenye chaneli yangu ya YouTube kule, ambapo unaweza kuingia kwenye YouTube yako na kuandika Helman John. Baada ya kuandika Helman John utafanikiwa kutazama masomo hayo yaliyopita, ikiwa wewe haukufanikiwa kutazama vipindi hivyo. Na leo ningependa sana wakati unatazama kipindi hiki, kama utakuwa na swali pengine, au ungependa kuniuliza jambo lolote, au ungependa kuwasiliana na mimi pengine, natamani sana uweze kutumia namba ya simu ambayo inaonekana kwenye skrini yako, unitumie message. Lakini pia wakati mwingine unaweza ukaamua hata kunipigia, tukazungumza, tukashauriana. Ikiwa wewe pengine unakutana changamoto na hujui namna gani unaweza ukatoka kwenye changamoto hiyo ambayo unakutana nayo. Labda niseme tu kwamba huwa hakuna changamoto isiyokuwa na suluhisho. Wale ambao wanabakia kwenye magereza fulani, inawezekana ni kutokana na ukweli kwamba hawajatafuta maarifa, lakini changamoto yoyote ina suluhisho, na yule mtu ambaye anatafuta suluhisho bila kuchelewa huwa anaweza akatatua changamoto yake ambayo anakabiliwa nayo. Sasa tuendelee na kuitazama haiba ya melankoli kwamba ikoje na ni namna gani ambayo unaweza kuhusiana na mtu ambaye ana haiba hii ya melankoli. Katika kuchambua leo nitakuonyesha sifa za mtu mwenye haiba ya melankoli, na baada ya kuitazama sifa za mtu mwenye haiba ya melankoli nitakushauri kwamba ni mambo gani unatakiwa uyafanye na ni yapi pia ambayo hautakiwi kufanya ili uweze kuyaboresha yale mahusiano ulionayo. Rafiki yangu mpendwa na mtazamaji wa kipindi hiki cha Sauti ya Matumaini, nikwambie tu kwamba ukikosa maarifa, bila kujali kwamba wewe ni nani na uko wapi, lakini kwenye eneo ambalo wewe hauna maarifa, ukweli ni kwamba kwenye eneo hilo hautafanya vizuri. Hata kama ungekuwa na shauku ya kufanya vizuri, lakini kama hauna maarifa sahihi utashindwa kufanya vizuri kwenye eneo hilo. Kwa hiyo unachotakiwa kuwa nacho sana ni maarifa. Yale maarifa yatakupatia viwango ambavyo wewe unavihitaji kwenye hicho ambacho unakifanya. Na hata kwenye eneo la mahusiano, ili mahusiano yako yaweze kuwa bora, uweze kuyafurahia, yawe ni mahusiano yanayozalisha amani badala ya kuzalisha chuki, lazima uhakikishe kwamba umejenga msingi kwenye maarifa Sahihi. Ukiwa na upendo peke yake bila maarifa, unaweza ukashindwa kufanya vizuri kwenye mahusiano, na wakati mwingine mahusiano yako yakavunjika. Na ndio maana hata leo tunazungumza, kuna watu ambao waliingia kwenye mahusiano na walipoingia kwenye mahusiano wakagombana, na kilichowafanya wagombane ni kwa sababu walitofautiana katika maeneo fulani fulani, na mara nyingi sana ni kwa sababu walikuwa wafahamiani. Na baada ya hapo yale mahusiano yalivunjika, ni kama yalivunjika kwa sababu waliamua kutengana, lakini baadaye walirudiana. Kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa bado walitengana wakiwa bado wanapendana, lakini walichokosa, walikosa maarifa. Kwa hiyo mtu yeyote anahitaji upendo, lakini pia anahitaji maarifa, na mambo yote mawili hayo yakikaa pamoja yanatengeneza kitu ambacho ni kizuri sana, yanatengeneza mahusiano mazuri sana ambayo yanaweza kwenda mbali, na wale ambao wako kwenye mahusiano hayo wakayafurahia sana. Sasa mtazamaji wangu, unaijua haiba ya melankoli ikoje? Kitu ambacho nataka tuzungumze leo ni haiba hii ya melankoli, na napenda sana uweze kuifahamu vizuri, ili kama wewe una haiba ya melankoli ujue namna ambavyo unaweza kuishi na watu, lakini kama unahusiana na mtu mwenye haiba ya melankoli ujue pia namna gani unaweza ukahusiana naye. Melankoli huwa ni haiba inayokaribiana sana na haiba ya koleriki, na hata katika kwenye kitabu hiki nimeonyesha jaribio ambalo mtu yeyote anaweza kalifanya na kuigundua haiba yake. Katika zile alama ambazo mtu yeyote anazipata baada ya kufanya jaribio hilo, haiba zile alama zinazoitambulisha haiba ya koleriki huwa zinakaribiana na zile alama ambazo zinaitambulisha ile haiba ya melankoli. Na jambo hilo ni jambo ambalo limefanyika kitaalamu, kwa sababu katika masuala ya saikolojia huwa tunasema kwamba kuna njia mbili ambazo mtu anaweza kazitumia kutafuta au kutafuta utafiti wa, kufanya utafiti wa kisaikolojia, na njia mojawapo huwa ni njia ya maelezo. Sasa katika jaribio hili huwa ni maelezo ambayo yanafanyika, na baada ya kufanya jaribio hilo kwa maelezo hayo, mtu anapata marks, zile alama za haiba ya melankoli zinakaribiana sana na ile haiba ya koleriki. Kama utafanikiwa kupata kitabu hiki na kufanya hilo jaribio, utathibitisha hayo ambayo nilikuwa nikiyazungumza. Kwa hiyo melankoli ni haiba ya muhimu sana na inakaribiana sana na koleriki. Japokuwa sasa kuna mambo ambayo yanawatofautisha watu hawa wawili. Kama uliangalia kipindi sehemu ya tatu ya somo letu hili, inawezekana tayari unaifahamu haiba ya koleriki vile ilivyo. Sasa twende pamoja uweze kufahamu haiba hii ya melankoli ipoje na uweze kujua pia namna ambavyo unaweza kuboresha mahusiano ulionayo. Sasa tuzitazame sifa za mtu mwenye haiba ya melankoli ili tuweze kujua kwamba mtu mwenye haiba ya melankoli anakuwaje. Sifa ya kwanza, mtu mwenye haiba ya melankoli, watu wanasema kwamba melankoli huwa ni rafiki mwaminifu. Melankoli huwa ni mtu ambaye ni rafiki mwaminifu. Ningependa hapo ujue kwamba tuna marafiki, huwa kuna marafiki wengi, lakini marafiki wengine wanaweza asiwe waaminifu. Lakini mtu mwenye haiba ya melankoli ukiingia naye kwenye urafiki huwa anakuwa ni rafiki mwaminifu. Na kwenye eneo la mahusiano, mtu mwenye haiba ya melankoli huwa ndiye anayeongoza kwenye kuwa na mahusiano au kwenye kuwa mwaminifu kwenye mahusiano. Unaweza ukaingia kwenye mahusiano na mtu mwenye haiba ya sanguine akakuchanganya sana. Na mara nyingi sana imekuwa ikitokea kwa sababu watu wenye haiba ya sanguine huwa ni watu ambao wanaanzisha mahusiano mengi mengi kwa sababu wao wanaongozwa na mihemko zaidi. Sasa ukiingia kwenye mahusiano na mtu mwenye haiba ya sanguine, wakati mwingine anaweza kukuchanganya sana, akawa na vitu vingi sana ambavyo vinakuletea shida. Lakini unapoingia kwenye mahusiano na mtu mwenye haiba ya melankoli, melankoli huwa ni mtu ambaye ni mwaminifu sana kwenye eneo hili la mahusiano. Kwa hiyo tunasema kwamba sifa ya kwanza ya mtu mwenye haiba ya melankoli huwa ni rafiki mwaminifu sana. Na jambo la pili au sifa ya pili ya mtu mwenye haiba hii ya melankoli, melankoli huwa sio mwepesi kwenye kuanzisha mahusiano. Melankoli huwa sio mtu mwepesi katika kuanzisha mahusiano. Kinachomfanya sio mwepesi kuanzisha mahusiano ni kwa sababu ya ule uaminifu wake. Anapenda kwamba awe mwaminifu, kwamba asianzishe mahusiano leo na kesho ayaache, aanzishe mahusiano mengine. Sasa kwa kigezo hicho huwa anapenda sana kuwa mwaminifu kwenye mahusiano, na kwa sababu anapenda kuwa mwaminifu inamlimit au inamwekea mipaka kwenye kuanzisha mahusiano. Huwa sio mwepesi kwenye kuanzisha mahusiano, hasa mahusiano ya kimapenzi. Yaani kwa maana kwamba labda aanzishe mahusiano na mtu ambaye anataka labda aje kufunga naye ndoa, pengine waje kuishi pamoja, au kama vile ambavyo watu vijana wengi wamekuwa wakifanya siku hizi, wanaanzisha mahusiano mengi mengi, anakuwa na mahusiano na huyu, anakuwa na mahusiano na huyu, anakuwa na mahusiano na yule. Hiyo inaleta shida sana kwenye jamii. Sasa melankoli huwa sio mtu mwepesi kufanya hivyo. Hiyo ni sifa ya pili ya mtu mwenye haiba ya melankoli. Lakini sifa ya tatu ya ambayo inaweza kufanya wewe uweze kumtambua kwa haraka mtu mwenye haiba hii ya melankoli kwamba melankoli anapenda kubembelezwa. Melankoli huwa ni mtu ambaye anapenda kubembelezwa. Unapoingia kwenye mahusiano na mtu mwenye haiba ya melankoli, kitu ambacho unatakiwa kujiandaa kufanya ni kumbembeleza. Huwa anapenda sana. Melankoli ni mtu ambaye anapenda kubembelezwa. Huwa kuna watu ambao hawapendi kubembelezwa kwa sababu ya haiba zao zilivyo, lakini mtu mwenye haiba ya melankoli yeye huwa anapenda kubembelezwa. Ndio pale unapojikuta umeingia kwenye mahusiano na mtu alafu anatoa kauli fulani ambazo zinakutaka wewe umbembeleze. Melankoli huwa anapenda sana hilo, na kama ukihusiana naye alafu usimpe nafasi ya kumuonyesha hilo, inaweza isiwe nzuri, pengine akakuona kama wewe sio mtu sahihi kwake, lakini kumbe ulikuwa ni mtu sahihi, lakini umekosa tu kufanya kitu ambacho yeye anapenda uweze kukifanya. Na sifa nyingine, sifa ya mtu mwenye haiba ya melankoli, huwa tunasema kwamba melankoli ni mwepesi kulia. Mtu mwenye haiba ya melankoli huwa ni mwepesi sana kulia, hasa linapotokea jambo linalogusa hisia zake. Na ndio maana tunasema kwamba katika makundi haya manne ya watu, mtu mwenye kiwango kikubwa sana cha silka huwa ni melankoli. Na ndio maana anakuwa na hisia zake zinakuwa juu sana kwenye mambo yanayowahusu watu wengine. Kwa hiyo likitokea jambo, wewe ukifanya jambo na lile jambo likaenda moja kwa moja kumgusa yeye, inakuwa ni rahisi sana kwake kulia, kwa sababu melankoli huwa ni mtu ambaye ni mwepesi kulia. Na jambo lingine au sifa nyingine ya mtu mwenye haiba ya melankoli au sifa ya nne, ya tano ya mtu mwenye haiba ya melankoli, huwa melankoli huwa huongozwa na mantiki zaidi kuliko kuongozwa na mihemko. Melankoli huwa ni mtu ambaye anaongozwa na mantiki. Hii ni tabia inayofanana na ile ya mtu mwenye haiba ya koleriki. Koleriki huwa anaongozwa sana na mantiki, lakini pia mtu mwenye haiba ya melankoli huwa anaongozwa sana na mantiki. Na hii inapelekea pia hata asiwe mwepesi kwenye kufanya maamuzi, kwa sababu kabla hajafanya maamuzi huwa anapenda sana kutafakari na kuliwaza jambo kwa kina zaidi. Mtu mwenye haiba hii ya melankoli. Kama ukimwona mtu mwenye haiba ya melankoli, jambo hili nalolisema inaweza ikawa rahisi sana kulithibitisha, kwa sababu unaweza ukataka ukamuuliza kitu mtu mwenye haiba hii ya melankoli, ukatamani ya kujibu hapo hapo, lakini hata kama mko kwenye kikao ikamchukua dakika 2-3 za kufikiria kile ambacho umemuuliza na yeye anatakiwa kukujibu. Kwa hiyo melankoli huwa ni mtu ambaye anaongozwa na mantiki zaidi kuliko kuongozwa na mihemko. Anapenda kuuliza, wakati mwingine kuona kwamba jambo hili kwa nini linafanyika hivi na kwa nini jambo hili lisifanyike hivi. Anakuwa ni mtu ambaye anakuwa na logic. Na ndio maana watu tunasema kwamba mtu mwenye haiba ya koleriki na mwenye haiba ya melankoli huwa ni watu wenye uwezo mkubwa sana wa kiakili. Wanakuwa na uwezo mkubwa sana wa kiakili. Huwa tunasema ni intelligence man. Ni watu ambao wanaweza kufanya vizuri hasa katika masomo ya hisabati au mathematics. Wanaweza kufanya vizuri sana kwa sababu ni watu ambao wanaongozwa sana na mantiki na logic. Na unajua hesabu ni logic. Kwa hiyo wanaweza kufanya vizuri sana watu hawa wenye haiba hii ya melankoli pamoja na ile ya koleriki. Kwa hiyo sifa ya nne, ya tano ya mtu mwenye haiba ya melankoli ni kwamba anaongozwa na mantiki zaidi kuliko kuongozwa na mihemko. Mtu mwenye haiba ya melankoli hasira zake huwa ni za vipindi vipindi, sio kama vile alivyo mtu mwenye haiba ya koleriki. Koleriki yeye huwa ni mtu anaonekana kuwa na hasira muda wote, anaonekana kuwa na hasira, japokuwa naye ni mzuri, hasa anapokuwa amefanikiwa sana, koleriki anakuwa ni mzuri sana, lakini mtu ambaye anakuwa na kiwango kikubwa sana cha hasira. Sasa mtu mwenye haiba ya melankoli sio mtu mwenye hasira, lakini anaweza kukasirika kwa vipindi vipindi. Wakati mwingine likitokea jambo, linaweza likatokea jambo dogo akakasirika, na baada ya muda mfupi zile hasira zikaisha, akarudi katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo mtu mwenye haiba ile ya melankoli huwa yeye anakuwa ni mtu ambaye hasira zake ni za vipindi vipindi, huwa sio mtu mwenye hasira nyingi sana kama ambavyo unaweza kuona kwa baadhi ya makundi ya watu, hasa lile kundi la mtu mwenye haiba ya koleriki. Lakini jambo la saba au sifa ya saba ambayo inaweza kujulisha mtu mwenye haiba ya melankoli ni kwamba melankoli ni mtu mkimya lakini mwenye msimamo. Ukimwona melankoli unaweza ukafikiria ndani kwamba Ni rahisi sana kumpelekesha kwa sababu yeye ni mtu mkimya. Lakini ukweli ni kwamba melankoli pamoja na kwamba ni mkimya, huwa ni mtu mwenye msimamo sana. Kama umewahi kukutana na watu wa jinsi hii, unaweza kuwa shahidi wa maneno haya ambayo ninayasema. Huwa kuna watu ambao ni wakimya, lakini huwezi kuwapelekesha. Sio rahisi sana kumpelekesha. Kwa hiyo melankoli ndivyo alivyo. Watu wenye haiba ya melankoli wanakuwa hivyo kwamba ni wakimya, sio waongeaji sana kama sanguine, lakini wanakuwa na misimamo. Akishasimamia jambo huwa anaweza kulisimamia kwa muda mrefu sana. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kuna uwezo unaomfanya aweze kusimamia jambo kwa muda mrefu bila kuliachilia. Kwa hiyo sifa ya saba ni kwamba melankoli ni mtu mkimya lakini mwenye msimamo. Sifa ya nane ambayo inaweza kujulisha kwamba mtu ana haiba ya melankoli au sio ni kwamba melankoli ni msimamizi mzuri. Melankoli huwa ni msimamizi mzuri. Kuna watu ambao sio wasimamizi wazuri. Anaweza kapewa jukumu kulisimamia lakini asifanye vizuri sana kwenye lile jambo ambalo amepewa kulisimamia. Lakini mwenye haiba ya melankoli huwa ni msimamizi mzuri sana. Ni kweli kwamba melankoli sio kama koleriki. Koleriki amezaliwa kuwa kiongozi, amezaliwa kutawala, na mara nyingi sana wanapenda kutawala na kuongoza. Yes, melankoli akipewa nafasi ya uongozi huwa anaweza kufanya vizuri sana kwa sababu ya uwezo huo wa mambo hayo matatu ambayo nimeyasema. Kwa hiyo kama uko naye kwenye mahusiano mtu wa jinsi hii, huwa ni vizuri sana kumpa nafasi, hata kama pengine anaweza kawa ni mwanamke, lakini kwa sababu ana uwezo mkubwa kusimamia, ni vizuri akapewa nafasi akasimamia baadhi ya mambo. Lakini pia wakati mwingine inaweza kawa ni kwenye ofisi labda, melankoli huwa na uwezo mkubwa kusimamia, kwa hiyo ni vizuri akapewa nafasi ya kufanya au kusimamia jambo fulani ili iweze kuwa na matokeo makubwa sana, kwa sababu amezaliwa na uwezo huo wa kusimamia. Jambo la tisa ambalo au ni sifa ya mtu mwenye haiba ya melankoli ni kwamba melankoli huwa ni mwepesi wa kukwazika. Kuna watu ambao ni wepesi sana kukwazika. Jambo likitokea hata kama ni dogo kiasi gani, linaweza kumkwaza na akajisikia vibaya sana. Na mtu mwenye haiba ya melankoli huwa yuko hivyo. Anaweza akakwazika, labda mlikuwa mmepanga jambo fulani mlifanye, au mlipanga kukutana wakati fulani, wakati muda fulani, alafu wewe pengine hujafanya hivyo, anaweza akakwazika sana kwa sababu ni mwepesi wa kukwazika. Linaweza ikawa ni jambo dogo sana ambalo wewe unaweza ukalidharau, lakini likamkwaza na akaona wewe sio mtu sahihi kabisa kwake. Kwa hiyo ni vizuri ukajua katika maarifa ambayo unayahitaji ni pamoja na kujua kwamba melankoli ni mtu mwepesi kukwazika. Kwa sababu ukijua jambo hilo litakusaidia wewe kutomkwaza, na unapokuwa haumkwazi manake utakuwa umejisogeza kwenye mazingira ya wewe kuwa mtu sahihi kwake. Kwa sababu nilikwisha kusema kwamba unaposhindwa kuyakidhi matarajio ya mtu uliye naye kwenye mahusiano, hiyo huwa inatosha kabisa kumfanya yeye akuone kwamba wewe sio mtu sahihi kwake. Kwa hiyo jambo la tisa au sifa ya tisa ya mtu mwenye haiba ya melankoli huwa ni kwamba ni mwepesi kukwazika. Na hilo ni jambo la tisa au ni sifa ya tisa ya mtu mwenye haiba ya melankoli. Na sifa ya 10, na nitaishia hapo katika kuzitaja sifa za mtu mwenye haiba ya melankoli, ni kwamba melankoli huwa ni mtu mwenye nidhamu binafsi. Kuna watu ambao hawana nidhamu kabisa. Mnaweza mkapanga kwamba tutakutana muda fulani kwa ajili ya jambo fulani, lakini asifike kwa muda ule. Na wakati mwingine asipige simu hata kutoa taarifa kwamba kuna mahali amekwama na kuna kitu kimemzuia kufanya hivyo. Kwa hiyo watu wasiokuwa na nidhamu. Mtu mwenye haiba ya melankoli huwa ni mtu mwenye nidhamu binafsi. Na hata unapoenda kuwatazama wale vijana ambao wanapokuwa shuleni, vijana wakiwa shuleni, pengine inaweza ikawa ni shule ya msingi au ikawa ni shule ya sekondari kwa mfano. Watu wenye haiba hii ya melankoli wanaonekana kuwa na nidhamu sana, na hawawezi kuwa na kesi nyingi sana na walimu wa nidhamu, kwa sababu wao kila wanachoambiwa wanakuwa tayari kukitii, kwa sababu ndivyo walivyo ndani yao. Sasa mtu mwenye haiba ya melankoli yeye huwa anakuwa na kiwango kikubwa sana cha nidhamu, anakuwa na nidhamu ya hali ya juu sana ukilinganisha na wale watu wenye haiba zingine. Kwa mfano, mtu mwenye haiba ya sanguine anaweza kawa na kiwango kidogo cha nidhamu ukilinganisha na yule mwenye haiba ya melankoli. Kwa hiyo melankoli sifa yake ya 10 ni kwamba yeye ni mtu mwenye nidhamu binafsi ukilinganisha na watu wengine au ukilinganisha na yale makundi mengine. Kwa hiyo hizo ni sifa 10 ambazo kama ukiziona zinatosha kabisa kukujulisha kwamba mtu uliye naye kwenye mahusiano ni mtu mwenye haiba ya melankoli, na hapo sasa Unatakiwa ujue sasa ni namna gani ambavyo unaweza ukahusiana naye vizuri na yale mahusiano yenu yakaendelea kuwa bora. Sijui kama umegundua kama wewe ni melankoli au pengine uliye naye kwenye mahusiano ni mtu mwenye haiba ya melankoli. Kama umegundua, basi sehemu inayofuata ni ya muhimu sana kwako, kwa sababu itakusaidia kujua vile ambavyo unaweza ukahusiana naye na mahusiano yenu yakaendelea kuwa bora. Kwa hiyo kipengele ambacho nataka nikizungumzie ni ushauri ambao nakupatia wewe kwamba ikiwa uliye naye kwenye mahusiano ni mtu mwenye haiba ya melankoli, unatakiwa ufanye nini? Labda kabla sijakwambia, unaweza kujiuliza wewe kwanza kwamba hivi sasa natakiwa nifanye nini ikiwa kweli nimegundua mtu niliye naye kwenye mahusiano ni mtu mwenye haiba ya melankoli. Pengine unaweza kupata majibu mazuri zaidi ya kile ambacho nitakushauri. Sasa nitakachokuomba ni kwamba chukua yale majibu uliyoyapata, ongezea na haya ambayo nitakushauri wewe, halafu nenda kayaboreshe mahusiano yako. Ninaamini kwamba kama kuna jambo lako lilikuwa limekwama, litaweza kufanikiwa sasa kwa sababu umeboresha maisha yako kwa kuyaboresha mahusiano yako. Kama utakumbuka, nimekwisha kusema kwamba mahusiano ni maisha. Kwa hiyo itakuwa imekusaidia sana. Na sio tu kwamba itakuwa imekusaidia, inawezekana ukapata hata uwezo wa kumsaidia mtu mwingine na aweze kuyaboresha maisha yake. Na hata kama alikuwa kwenye gereza, basi aweze kutoka kwenye gereza alilokuwepo ili aweze kuendelea vizuri. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulifanya ikiwa wewe unahusiana na mtu mwenye haiba ya melankoli ni kwamba jifunze kumwamini. Unatakiwa ujifunze kumwamini. Hilo ni jambo la kwanza kabisa ambalo unatakiwa kufanya. Nimekwisha kuambia kwamba melankoli yeye kwa tabia ya inayotokana na haiba yake huwa ni mtu mwaminifu sana. Yeye huwa ni mtu mwaminifu, huwa anapenda kuwa mwaminifu. Sasa na wewe unachotakiwa kufanya, unatakiwa pia ujifunze kumwamini. Kwa sababu siku zote huwa iko hivyo kwamba mtu kama amegundua kwamba haaminiki, anaona hakuna sababu ya kuendelea kuwa na mtu asiyemwamini. Kwa hiyo kama hautaweza kumwamini melankoli yule naye kwenye mahusiano, hiyo itakuwa ni sababu tosha kabisa ya yeye kuanza kutafuta namna kukaa mbali na wewe, kwa sababu tayari haumwamini. Na mimi jambo hilo limewahi kunitokea. Kuna mtu ambaye nilikuwa naye nikifanya naye kazi, lakini baada ya kugundua kwamba kuna mazingira fulani ya mimi na yeye kutokuaminiana, hasa nilipogundua kwamba yeye haniamini, niliona kwamba ile inatosha kabisa mimi kukaa pembeni ili niweze kutafuta mazingira ambayo mimi naaminika na niweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo jifunze kumwamini. Hilo ni jambo la kwanza ambalo ninakushauri ulifanye leo ikiwa umegundua kwamba unahusiana na mtu mwenye haiba ya melankoli. Na jambo la pili ambalo ninakushauri ulifanye, usiwe na tabia ya kumshurutisha kufanya maamuzi. Nimekwisha kusema kwamba melankoli ni kati ya watu ambao hawawezi kufanya maamuzi kwa haraka. Maamuzi yao wanayoyafanya yanachukua muda. Kabla hajaamua jambo huwa anahitaji kupata muda. Kwa hiyo wewe ikiwa unahusiana na mtu mwenye haiba ya melankoli, usiwe na tabia ya kumshurutisha kufanya maamuzi. Mpatie muda. Kuna jambo fulani umemshirikisha na unatamani kusikia yeye anasemaje, unatakiwa umpatie muda wa yeye kutafakari kwa kina kuhusiana na kile ambacho umemshirikisha ili aweze kuwa na maamuzi ya kwake binafsi kulingana na kile ambacho wewe umezungumza naye. Na jambo la tatu ambalo natakiwa nikwambie kama sehemu ya ushauri ni kwamba ukimwona analia, maana yake kuna jambo ambalo limemuumiza, kuna kitu ambacho kimemuumiza. Kwa hiyo wewe usimuongezee machungu. Huwa kuna watu ambao ni wazuri sana kwenye kuwaongezea machungu wenzao, hasa kwenye eneo hili la mahusiano. Sasa unapohusiana mtu mwenye haiba ya melankoli na kumuona analia, ujue kwamba kuna kitu fulani kimemuumiza, kuna jambo fulani limetokea. Sasa hawezi kuendelea kulivumilia, kukaa nalo ndani, kwa sababu melankoli huwa ni mtu ambaye ni mwepesi kulia, manake na anapolia manake kuna uchungu fulani anautoa ndani. Sasa unachotakiwa kufanya wewe sio kumwongezea uchungu au kumwongezea machungu, lakini kama unaweza ni vizuri kumbembeleza, kwa sababu melankoli anapenda sana kubembelezwa kwenye mahusiano. Kwa hiyo jambo la tatu ambalo unataka kulifanya ikiwa wewe unahusiana na mtu mwenye haiba ya melankoli, ukimwona analia usimwongezee uchungu. Na jambo la nne ambalo ninakushauri ulifanye ikiwa wewe unahusiana na mtu mwenye haiba hii ya melankoli ni kwamba jiweke wazi kwake. Jifunze kujiweka wazi kwake. Nimekwisha kusema kwamba huyu huwa ni mtu mwaminifu sana. Na mara nyingi sana angependa kuona hata wewe unakuwa mwaminifu kwake. Kwa hiyo jifunze kujiweka wazi, jiweke wazi kwake, usiwe na mambo mengi sana kumficha.
Kwa sababu atakapogundua kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo unamficha, pengine itamsumbua ndani yake, na wakati mwingine anaweza kaona kama wewe sio mtu sahihi kwake. Kwa hiyo jiweke wazi kwake, usiwe na mambo mengi sana ambayo unayafanya alafu yeye hayajui. Jitahidi sana kujiweka wazi. Na unajua mahusiano mazuri huwa sio yale yaliyojengwa kwenye siri fulani, lakini au kwenye uongo. Mahusiano mazuri ni yale ambayo yamejengwa kwenye ukweli, watu kuaminiana na kuambiana ukweli, wanaweza kuyajenga mahusiano vizuri. Kwa hiyo jifunze kujiweka wazi kwake ikiwa unahusiana na mtu mwenye haiba hii ya melankoli. Na jambo lingine la tano ambalo ninakushauri uweze kulifanya ni kwamba akiwa kinyume na wewe usije ukamchukia. Ikitokea melankoli akawa kinyume na wewe usije ukamchukia. Melankoli inaweza ikatokea wakati mwingine akaonyesha kutokukubaliana pengine na jambo fulani ambalo wewe unalifanya. Sasa hapo unapoona dalili ya namna hiyo, usije ukamchukia, ni kwa sababu huwa ni mtu anaongozwa na logic. Anaongozwa na logic sana. Sasa inawezekana wewe ukafanya jambo ambalo yeye akilitazama anaona kama halina logic, na hiyo inaweza ikatosha kabisa kumfanya awe kinyume na wewe. Sasa unapoona amekuwa kinyume na wewe, badala ya kumshutumu na kuanza kugombana naye, unatakiwa muulize kwa upole sana kwamba ni kwa nini umeonekana kuwa na mtazamo tofauti na kile ambacho nimekushirikisha au na kile ambacho nimekifanya. Yeye pengine atakuwa na mambo mengi sana kukueleza. Inawezekana yanaweza kaa ipo mapungufu mengi sana ambayo wewe ulikuwa hujayaona. Kwa hiyo ikitokea akawa kinyume na wewe, usije ukamchukia. Hayo ni mambo matano ambayo nimekushauri ambayo unatakiwa uyafanyie kazi, na kuna mambo mengine ambayo sijazungumzia, pengine ukisoma kitabu utaweza kuyaona na kujifunza zaidi. Rafiki yangu, napenda sana kuwa karibu na wewe. Asante sana kufuatilia kipindi cha Sauti ya Matumaini. Mungu akubariki sana. Karibu tuendelee kujifunza ili kuongeza maarifa. Have a nice moment.